Jesus, Jesus, Jesus.
You dey use your generation to play.
God have mercy upon us.
Wetin be this?
Masai, nini mbaya?
Wetin be this?
Mbona unachoma bush?
Nataka naita ule
Yeah.
Wetin be this? Wetin be wetin?
ako juu ya mlima huko.
God have mercy upon us.
Umeona juu ya mlima? Napiga kelele, naita yeye lanyara lagaya, lanyara lagaya.
You dey use your
Asikii.
Hapa huko.
You dey use your generation to
Eh, asikii sasa nawasha moto.
Pigie simu.
Ha?
Pigia yeye simu Masai. Ni nini Masai?
Simu.
Acha nikuletee.
Unatoa simu wapi?
Hapa tu Xiaomi. Xiaomi Store Kenya. Wewe tulia tu hapo Masai. Unaona? Tuko na Redmi.
Eh, eh.
Ni ng'ombe moja tu.
Ng'ombe moja.
Pesa kidogo sana.
Ng'ombe moja.
Moja.
Ng'ombe moja.
Moja.
Ng'ombe mbili simu mbili.
Ng'ombe mbili simu mbili.
Ng'ombe tatu simu tatu.
Ng'ombe tatu simu tatu.
Aya.
Wacha kuchoma.
Pea mbili.
Wacha kuchoma kichaka.
Pea mbili. Lanyara lagaya lanyara ya. Lekara lanyara la munyara la ya ya. Xiaomi Store Kenya. Lanyara laga lanyara la ya.
Eh, kuna maajabu kwa hii dunia manze bro.
Kwani hiyo bike ni bike gani hiyo?
Kwani hiyo bike Unadhani mtu mmoja ama ni watu wa sita?
Mimi hata sijui kwanza huyo madeo cheki venye amejaa kwa hiyo nduthi.
Bigi manze, alafu anajua kuendesha manze. Ni bike gani manze?
Kwani ana manage aje kuendesha hiyo bike?
Kwanza tujue kwanza ni bike gani.
Hebu tu tena. Hii kwanza hata ni mpya.
Kama indicator
Hiyo bike inakaa iko na nguvu. Hebu tupite tuone ni bike gani. Hebu tupite tuone.
Ah, mzee wa Kibo.
Kibo!
Mzee wa Kibo.
Kibo!
Rada.
Kibo!
Eh, kwani hiyo bike ni heavy aje nama?
Unaona buda? Ina mashini bo.
Eh, kuona naona tu rims manze.
Kibo! Haya piga Kibo!
Eh, noma.
Kibo!
Eh, umebeba, umebeba.
Nimebeba, nimebeba.
Ah, umebeba.
Kibo ndio kiboko yao.
Moturaki, Moturaki, Moturaki.
Chari, chari moto hai. Acha nikushow siri moja, hauhitaji digiri kuingia kwangu. Acha nikushow siri moja, hauhitaji digiri ya kupika kwangu. Acha nikushow siri moja, hauhitaji digiri kuishi kwangu. Acha nikushow siri moja, hauhitaji digiri ya kulala kwangu. Digiri, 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 yeah. Digiri, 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 yeah.
Choco Primo, 100 degree sweetness. Rambo mtoto wa mama anatoa kisu pale, anaangalia ile ngiri, anai time time pale, anatoa kisu pale, Rambo anaruka Ka!
God have mercy upon us.
Manyake all sizes, Rambo na goshodo wake anachoma pale nyama ya ngiri.
You dey use your Wetin be this? Wetin be this?
Ah, magaidi wanafika pale, wanamnyakua goshodo, wanampiga moja, mbili, tatu, nne. Rambo mtoto wa mama anachukua bike yake aina ya Kibo, ana start, anabanduka Rambo kumwendea goshodo. Wale magaidi wanamchunga ule goshodo wa Rambo. Rambo mtoto wa mama,
Jesus, Jesus, Jesus. You dey use your generation to
matopare matopare mapangale. Rambo mtoto wa mama anapiga risasi juu, anapiga risasi juu, anapiga kama mpira. Oh!
Wetin be this? Wetin be wetin?
You don't know. You don't know why it's going on.
Mgaidi anamwambia simama, anatupa baruti. Oh! Kibo Bikes ndio mambo ya mjini.
Leo tumegather hapa kwa harusi ya Jeremy na Petronila, na kabla tuendelee, kama kuna mtu ako na chochote lolote popote ambaye anaona kwamba hawa wawili tusiwaunganishe kwa harusi, aongee kwa sasa ama forever keep your peace. Huyo ng'ombe, wewe Joram, wewe ni ex ya huyu msichana, unaleta shida kwa harusi. This is your ex, hatuwezi kukusikia wewe. Mtu amekuwa na huyu msichana huu hawezi kuja kwa harusi aseme maneno ya object. Wewe tunajua uko na issues, ulikataliwa, ukaachiliwa, sasa unakuja kuharibia. Nataka mtu mwingine aongee, pengine familia. Wapi mama ya Petronila?
Jesus.
Tutakula baada ya harusi. Tumeletewa chakula na watu wa Joy Max. Tuko na chakula ya dairy milk ya wale wa mama ambao wanasaidia na maziwa, na wanaume pia watakula. Sasa kwa wakati huu nataka kusema kwamba these two are joined together as husband and wife. Ingawaje wako na watoto, wamefanya vizuri hata kama washapata watoto kufanya matrimony. Tutaenda kukula, tumeletewa chakula na watu wa Joymax, wazazi na relatives wa msichana, tutakula pale. The father, the mother of Jeremy and the relatives of the husband, mtakula kwa hiyo tent.
God have mercy upon us.
Haya, ni kwa hayo tu. I wish you the best.
Wetin be this? Wetin be this?
Ambia si huo umbwa, Simba. Hii harusi ni ya ng'ombe. Angoja harusi ya dogs. Na kuku, huo kuku, hao kuku pia nini wakuja kwa harusi. Mnaweza kuja kwa harusi lakini si ati mkule chakula ya ng'ombe.
Joymax Animal Feeds. Harusi tunayo. Pata more.
Hapa ndio Skyward. Wewe, hapa ndio Skyward, yeah. This is my first wife. Yeah? My first wife.
Okay.
Huyu this is my second wife.
Okay.
Huyu ndio Gen Z. Gen Z. Mimi ni mwabeba.
Okay.
Nataka hao wabebe TV. The sky is the limit.
Yeah.
Skyward. Si ndio hii? Si ndio hii? Huyu ako na shida ya macho. Macho.
Tutamtafutia ile
Patie 100 inch.
Yeah.
Akiwa mbali anaona.
Yeah.
Juu ako na shida ya macho. Huyu second wife patia 75 inch.
Okay.
75 inch.
Okay.
Huyu 35 inch tatu ya jikoni, ya sitting room, ya bedroom, ya bathroom, ya toilet, ya veranda.
Hey. Hey. Napenda shape yako. Napenda complexion yako. Chocolate. You are sweet.
Sweeter, sweeter.
You smell good. Hey. Wewe ni mtamu.
Papa Sosi, imetosha. Ai, nini imekuingia Papa Sosi?
Ah, ni choko.
Ni Choco Primo. Papa Sosi.
Mama Sosi. Wewe.
Hata mimi.
Wewe.
Sio Choco Primo tu.
Funga mlango. Mama Sosi. Fungua nikule.
Nifungue?
Fungua nikule.
Nifungue nini?
Choco Primo.
Mavazi mengine hata kama ndio fashion, mavazi mengine hata kama ndio fashion, yanaweza kukufanya upate aibu. Rose mama, hata kama ndio fashion, try to modify so that they can fit you. Try to modify so that they can fit you properly. Mavazi gani haya umevalia? Mavazi gani haya umevalia? Na wewe upigi roho, Wanjiku, you seem Mavazi gani haya umevalia? Mavazi gani haya umejipamba?
Sasa nimekuja hapa cargo kujionea mwenyewe. Nilisikia wao watu wa Young Line wanafanya export na nimeona wanafanya kazi nzuri. Hizo vitu zangu zinaenda na nimehakikisha, seeing is believing. Young Line Clearing and Forwarding.
Fashion gani inaniweka shingo upande, na wewe hunjali mama, manyanga you seem to be. Na wewe hunjali mama, manyanga you seem to be.
Unajua nilisikia hao watu wanaitwa Young Line, nikasema nikuje nijionee mwenyewe hapa airport kama ni watu authentic. Tunataka kupeleka vitu huko Ulaya, lakini ni watu wako sawa. Nimekuja hapa kwa airport nikaangalia hiyo vitu yao, ni watu nimeweka tick, nimeweka tick kabisa. Wanabeba flower, wanabeba hata hizi chakula, wanabeba mpaka wanyama, wanapeleka mpaka Ulaya. Sasa nimepata ni watu wako sawa kabisa. Kujeni hapa mjionee. Nimekuja kujionea mwenyewe, nimeona huko kwa cargo wanapeleka kama ile ndege ndio ile moja yao. Onyesha ile ndege ile.
Young Line Clearing and Forwarding, authentic and certified.